Kiwanda hiki tumekushaona wote kwa pamoja ni mmoja ya viwanda vingi vilivyoko hapa ambavyo vinazalisha bidhaa zinazomiti masoko ya AGOA America. Na kwa ujumla mizigo ambayo tumeiona hapa ipo mingi na ambayo kwa kweli inasafirishwa yote kwa pamoja, tena kwa kiwango kikubwa sana cha ubora. Na kitu ambacho kimetufurahisha, watu wengi ambao wameajiriwa hapa ni Watanzania. Ni Watanzania zaidi ya 4,500. Manake hii ni fahari mojawapo kwamba wazo kubwa la kuwa na mamlaka hii muhimu basi imeweza kunufaisha Watanzania wengi pengine kuliko hata wageni. Mambo ya msingi ambayo mimi na wenzangu tumekuja kwa ajili ya kuweza kuyaangalia na kuyaona, moja ni kuhusiana na namna sasa vijana wetu wanavyoweza kufaidika kutokana na fursa hizi na ambazo tumekushaona. Wako vijana zaidi ya 4,500 ambao wamekushapata ajira za moja kwa moja, za mikataba na kadhalika. Lakini jambo la pili la muhimu ni namna gani tunaweza kujifunza zaidi kutoka kwenye mfano huu muhimu sana, ili mifano hii sasa iende kuwa sehemu ya uwekezaji katika halmashauri zetu za jiji, katika halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Na moja agizo pia ambayo nimelitoa ni kwa maafisa wote wanaohusika na mambo ya ardhi, mipango miji, kuhakikisha sasa tunakuwa na maeneo zaidi ya viwanda na ambayo yanaweza pia kutumika kama sehemu ya ulishaji wa malighafi katika viwanda hivi vikubwa ambavyo viko hapa. Uchumi wa viwanda mara nyingi huwa ni uchumi unaojiconnect kwenye mnyororo wa thamani. Kwa mfano hapa wanazalisha jeans. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kama tutapata wakulima